Kwenye utafutaji kweli ulikuwa unaenda kutafuta kitu ukawa unatafuta milioni 10 na ulikuwa unatafuta 50,000, ukakosa 50,000 ukapata milioni 10. Yaani uumie kwa kupata milioni 10 kuikosa 50,000, alafu uniambie eti aliyepata 50,000 akaikosa milioni 10 ana furaha? Sio kweli. Kaangalieni kombe la FA, ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Alafu NBC Premier League ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Ndio utaelewa maana ya ligi kuu. Ligi kuu ni mashindano machuadi, watu wenye akili timamu. FA kombe linashirikisha hadi MEMKWA. Yaani wewe kwenye elimu yako ashindana na MEMKWA, sasa hiyo inawezekanaje jamani? Hebu fikirieni. Hivi kweli FA sisi tunacheza na timu inaitwa sijui Shinyanga United, sijui Karume Boys. Sasa jamani, kweli na Premier League
Mngelipata msingesema godi.
tunachukuaga kama nyongeza, kama tunavyochukuaga Mapinduzi, unavyochukua sijui kombe la Muungano, unavyochukua sijui kombe lile tumeenda Rwanda tumebeba. Haimaanishi sisi tunaandaa timu kwa ajili ya kule.
Nyinyi ni kwa ajili ya ligi kuu,
Tuna ligi kuu na Champions League.
Champions.
Hayo ndio makombe makubwa zaidi yanayopambaniwa na vilabu.
Na mnajiona wapi kwa msimu unaoanza sasa kuelekea Champions League?
Subiri, ndio maana nimekwambiaje, huu msimu si umeisha? Wacheni kwanza kesho tusherekee paredi. Tukimaliza, umeona hapa Dube kaaga. Si umeona Dube kaaga? Tafsiri yake kuna mbadala wa Dube.
Tayari.
Si ndio? Si yani hiyo lazima uweke kichwani. Haiwezekani mchezaji wa kimataifa kama Dube aondoke alafu tukae kimya. Msimu ujao msisahau kwamba Mzize ni mzima, anarudi kwenye timu mzima. Yule alokuaga kani msizani ndo kamaliza. Yule atarudi, yule atakutana nayo katikati hapo, anakuwa kashapumzika, hajachoka, kapona mguu vizuri, anakutana na ligi mwakani tena.
Wajipange.
Yani wale mimi ninavyoamini mimi, Simba hawawezi wakamwacha Libasa wakatafuta mwingine.
Lakini dirisha dogo uliona jinsi ambavyo walipata moto.
Narudia tena, Simba hawawezi wakamwacha Libase wakaleta mtu mwingine. Simba hawawezi wakamwacha Innocent Aura wakamleta mwingine. Simba hawana uwezo wa kumwacha sijui yule kamkumbe mkongomani yule alofunga goli moja kwenye ligi la penati, sijui Luemba, sijui Luamba, si umenielewa?
Ndio.
Maana yake Simba kuna asilimia kubwa ya timu yao kubaki kwa timu yao ilivyo tu pale haituwezi, na hii tulobaki nayo. Haya ndio tunaongeza watu, tunakosaje huo ubingwa?
Bodi tukutane.
Ujue mwakani tunapiga Simba nje ndani.
Ah?
Mwaka huu tumepata sare. Mwakani tunarudia mchezo wetu wa kukanyaga mara 6 mfululizo.
Nini kinakuaminisha?
Hapo inaonekana
Si nimekwambia kuna watu naongeza.
Godi.
Mimi naleta vyuma.
Walikuja wakina Aniliu hapa, wakina Ikua Godi.
Oh. Naleta vyuma hujawahi kuviona, vingine vinatoka huko dunia ya kati kwenye World Cup huko ndio naleta. Saweka kwa kutulia. Unasemaje mava?
Godi, inaonekana nyinyi wananchi mna jeuri sana. Lile jumba la dhahabu mlipewa adhabu milioni 30, mmerudia tena. Inaonekana hizi adhabu za fedha hazitoshi.
Sio shida zetu.
Watu wanasema kwa nini msio mnakatwa point ili muwe na adabu?
Watengeneze hizo kanuni. Si kila kanuni tutaitumikia. Pale ambapo tutaona sisi hapa tukiingia tutaumia. Hiyo kanuni tutajua namna gani ya kuitumia kutokuingia kwenye iko chumba.
Kwa hiyo kwenye kukata point mtarudiaje adhabu?
Shehe, wewe si unasema watengeneze hiyo kanuni. TFF si wapo bodi.
Sababu safari hii mmefanya waziwazi kabisa.
Kanuni zinatungwa Mavala. Hao wanaolalamika waambie kanuni itengenezwe, alafu tuanze kuumizana humo humo. Sisi tunaweza, yani sisi uzuri wake.
Milioni 100 mtalipa.
Unapoamka wewe, si wenzako tulishalala miaka 5 iliyopita.
Mtalipa.
Yaani sisi tunajua wewe unachokifanya leo, sisi wenzako tulishafanyaga miaka mingi.
Bodi tukutane, tukutane kesho kwenye paredi.
Hakuna kitakachotushinda kuruka kwetu. Mtakuwepo au na nyewe mnaenda paredi?
Supu ipo.
Sherehe hizi bado jamani zina siku kama 3. Leo kuna tukio, kesho kuna tukio na kesho kutwa kuna tukio.
Tukutane huko.
Tukutane kwenye paredi.